Nilikwambia kwamba leo nitakuwa na mwanangu anaitwa Selector, si ndio bana? Niko naye hapa kwenye kijiwe namba. Unaweza kujiuliza kwamba kwa nini leo tuko wawili, na leo ni kazi yetu ni moja tu, ni kupreview kazi ya muziki wa Singeli ambazo yeye Selector alishawahi kuzifanya. Na ukimzungumzia Mesen Selekta ni moja ya maproducer ambao wamefanya muziki wa Singeli katika ubora mkubwa sana na kuweza kuwafanya vijana wa muziki wa Singeli kuweza kujiamini. Yo Selector, vipi baba?
Oya, shwari kabisa mzee wangu, kama kawaida.
Kama kawaida, ukajichimbia kwa Madiba afu umerudi tena Tanzania.
Yeah, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi.
Tunaenda tunarudi, si ndio?
Yeah.
Watanzania ambao wanakujua kama Selector, si ndio bana?
Yeah.
Tuanzie hapa. Tunajua Mesen Selekta sio jina halisi. Sasa tunataka tuambie tu kwamba ilikujaje Selector na Mesen ikawaje?
Ndio. Yeah, Mesen kile, sorry, Mesen ni kifupi cha jina ambao ni Meka Senior. Ndio maana kuna watu wengine wananiitaga Meka Meka, wanaojua story ya hilo jina na wanaonijua toka kitambo. Kwa hiyo Meka Senior kifupi chake ndo Mesen. Selector mambo ya kuselect tu, the way nilivyokuwa na select kuanzia way back naanza kuproduce mwenyewe. Selections zilikuwa nyingi sana.
Selections zilikuwa nyingi sana.
Yeah. Ndio maana likaja jina Select. Yeah.
Okay, poa. Umefanya muziki wa Singeli kwa muda mrefu sana. Way back kuanzia miaka 8 6 nyuma huko mpaka sasa hivi pia huko pia na wasanii wa muziki wa Singeli. Tofauti ya wasanii wa muziki wa Singeli wa zamani ambao umefanya nao na still wapo na hawa vizazi vipya, tofauti yao?
Tofauti tunakuja kwanza kwenye ku create vitu katika ubunifu. Wasanii wa zamani walikuwa na buni sana, yani katika uandishi nazungumzia. Unajua hata kusikiza nyimbo za Bongo Flava za zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Zamani watu walikuwa wanaelimisha sana, wanaandikaje. Kwa hiyo ukisikiza hata nyimbo za Singeli za zamani kidogo zilikuwa zinagusa, ingawa za zamani zilikuwa zimeka kiuni sana, lakini zilikuwa zina message nzuri. Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi tunasema mziki kama umekuwa uandishi umekuwa mwepesi mwepesi fulani hivyo kawaida. Mapenzi mengi sana, idea nyingi zinakuwa zinafanana. Umeona, ingawa wasanii wa sasa hivi kidogo wanajibrand kutokana na dunia inavyoenda, la wasanii wa zamani, yani kuna faida na hasara zake katika kila upande, ila wasanii wa zamani walikuwa ni perfect zaidi naweza nikasema. Yeah.
Kizazi kipya muziki wa Singeli mwache mapenzi, Selector anatuambia hivi. Bana, hii ndio tunaenda kuifungua mchape. Umeshasikia vitu ambavyo vilikuwepo zamani, sasa hivi havipo. Umeona bana, lakini sasa hivi vipo na zamani havikuwepo, vitu kama hivyo. Bana, tunafungua mchape, naenda kuanza mchape hapa na Selector. Mimi leo ndo nina kazi ya kuchapa. Wanangu shazoea kuona wanangu tu wakichapa, si ndio? Leo mimi ndo niko na kazi ya kuchapa na kupiga kabali. Hapa ni mchape imefunguka hapa. Tunataka utuambie sababu iliyofanya kutengeneza TS Gang na Dabu Singeli ikatokea.
TS Gang imeanza nadhani katika gang gang za kwenye nyimbo. TS Gang ni way back sana kwa sababu TS Gang imeanza toka 2012 na 13. Ehe, kwa hiyo huwa anafanyaga tu project za TS Gang, yani manake msanii yoyote, even mimi naweza nikawepo, msanii yoyote ambaye wa nje ya familia anaweza kafanya. Kwa hiyo Dab Singeli ilikuwa ni moja ya project ambaye nilikuwa mimi, alikuwa msanii wangu anaitwa Guta Wizi pamoja na Sholo Mwamba ambaye pia alikuwa kipindi kile alikuwa ni msanii ambaye yuko chini ya Difatality Music.
Difatality Music yafoka kunyang'anya, lakini Jimeka akamchukua. Au alianzia kule afu ndo akaja huko.
Sholo alianziwa kina Jimeka. Ingawa studio yake ilikuwa ni pale.
Ilikuwa pale.
Kwa hiyo baada wao kuseparate, kuzinguana, kutokea mtafaruko kidogo, kwa hiyo lazima atabaki katika studio yake anayofanyia kazi. Umeona, kwa akabaki katika studio yake ambayo alipokuwa anafanya kazi zake na maisha.
Sisi tunataka tu preview Dabu Singeli kabla ya kuitazama video. Sholo Mwamba kwa wakati ambao unafanya naye kazi.
Yeah.
Inawezekana pia sasa hivi kuna kazi zingine zipo sisi hatujui zipo nyuma ya pazia. Ni msanii wa aina gani akiwa studio?
Kwanza anapenda kurekodi na anapenda kazi yake na yuko bumper to bumper katika hatua zote katika swala la kurekodi. Ni mbunifu, yeye mwenyewe akiandika verse zake sometimes anasikiliza, anaweza kurudi studio siku nyingine akaja kurekebisha. Tofauti na wasanii wengine akirekodi akimaliza amemaliza. Kwa hiyo Sholo Mwamba na timu yake yote ambaye DJ Tito kwa ujumla naweza nikasema ni watu ambao wanafanya kazi kwa kushirikiana sana wakiwa studio katika kutengeneza kitu cha tofauti, kubuni mziki, kushirikiana na producer katika utengenezaji. Ndio maana kazi zake nyingi unakuta kuanzia biti, ukimchukua na yeye alivyoimba pamoja na mashairi yake unakuta perfect kabisa.
Kitu gani ambacho uliwahi kumkuta hana katika muziki wake Sholo Mwamba, alafu wewe Selector ukasema mimi kuna kitu ambacho niliwahi kuona kwamba Sholo kimepungua mimi nikajazia?
Katika mambo ya muziki wa Singeli, katika arrangement. Sababu kipindi mimi na rekodi nao nyimbo zilikuwa ndefu sana. Zilikuwa zina mpangilio.
Kama taarabu linaondoka mnanda huko.
Taarabu yenyewe nasubiri. Zilikuwa ndefu sana. Yaani salamu nyingi, vipande vingi nini.
Salamu kibao, msalimie yule.
Kwa hiyo maana yake siku ya kwanza ndo naanza kufanya Singeli, nilikuwa na kazi kubwa ku arrange ule muziki. Ambaye mtu wa kwanza kufanya naye ni Sholo Mwamba. Kwa hiyo ilikuwa ni katika kumtoa katika aina ya muziki wao wanaofanya, kuleta kufanya ule muziki huo wa kisasa zaidi. Ndio kazi ilikuwa kubwa sana na kumtransform, yani kuwa hata katika uimbaji wa studio ndio kwa uimbaji. Kwa sababu zamani walikuwa na rekodi, unajua walikuwa na rekodi kwenye laptop.
Joto kali.
Laptop, yani muona laptop sina mic ile. Kwa DJ atapiga kwenye Vish DJ, msanii atainama pale kwenye mic ya laptop atarekodi. Kwa hiyo ni vitu viwili, unapoenda studio unakutana na picha ya studio, mic, soundproof, sijui vifaa, booth nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi katika kumswitch sasa ili awe msanii, yani katika kuna upande wa Singeli awe kama msanii wengine katika maisha mengine ya muziki watu wakiwa studio.
Okay, sawa. Lakini pia baada ya pale tukaona umekuja kufanya kazi na Man Fongo, tunashikilia hapo hapo kwanza. Utofauti wa video za muziki wa Singeli tuliona kama ulianza kuanzia kwako kutoka kwenye Dabu Singeli na zikaenda kuendelea huko. Hebu tuambie kuhusiana na video pia kwa ufupi. Video ya Dabu Singeli ilipatikana vipi na idea ilitoka wapi? Alafu tutaenda kuitazama.
Dabu Singeli unajua ilikuwa ni video nyingi sana za Singeli, yani so kipindi kile video zote za Singeli zinafanyika mtaani. Kwa hiyo sisi tuliamua kufanya video fulani ambayo tofauti, lakini iwe ni video dancing, yani kwamba performance ipo, lakini katika performance madansa ni wengi, yani ionekane ni video fulani kama beat inavyoeleza. So na lyrics inavyoeleza, basi na picha mtu akiona, hata kama ukipunguza sauti mtu aone kabisa Singeli na yeye anavyocheza itakuwa ni aina fulani ya muziki wa speed.
Hii Singeli.
Umeona, ndio kitu tulikuwa tunakiimagine. Kwa hiyo ni mawazo alikuwa baina yangu mimi pamoja na director Eddie ambaye alishoot ile video.
Amefanya kazi bana, umeona zile za muziki wa Singeli nyingi sana, zingine atatueleza hapa kama sisi tumeshazisahau kwa sababu ni muda mrefu kidogo, lakini hawezi kuwa mkubwa hivyo bana. Sholo Mwamba, Man Fongo, Ainaga Ushemeji ilipigwa pale, lakini kwa story fupi niliwahi kuisikia kwamba wewe ndio uliona kama mbona Sholo Mwamba kuna vitu hana, hebu nitafute msanii mwingine wa Singeli nimpe beat yangu afanye, alafu Tito akakuletea mtu kama Man Fongo. Hebu tuanzie hapo kwanza.
Story ya Man Fongo ni ndefu kidogo kwa sababu unajua ukizungumzia Sholo Mwamba na Man Fongo mwanzoni kabisa hao jamaa
Maasimu, msanii na DJ wake.
Unajua walikuwa na rekodi studio moja, alafu na watu walikuwa wana manage alikuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni G-Maker. Kwa hiyo maana yake Sholo Mwamba ndo alianza kufanya kazi na G-Maker, na kipindi Man Fongo anakuja, maana yake cabinet ilikaa pamoja na mimi, watu wakafikiria nini bwana, inakuwaje wewe. Kwa hiyo ndo akakuja tena Man Fongo ndani yake. Umeona sasa kidogo pale kulikuwa kuna mshike mshike mwingi, kwa sababu unajua kipindi kile wale jamaa walikuwa kama paka na panya hivi, yani si unajua chui na paka yani kabisa.
Sarajevo kulibia shughuli.
Alafu wale unajua washafanya kazi pamoja, kwa sababu story yao ukirudi nyuma Man Fongo alikuwa ni DJ wa Sholo Mwamba. Yani short story ni nyingi, sababu tukianza kuzungumzia tutakesha hapa.
Sawa.
Kwa sababu paka unajua ilitokea conflict kubwa sana, mwisho wa siku ndio maana ikatokea hapo mpasuko katikati. Sholo ikabidi atoke, Man Fongo akabaki. Kwa hiyo kuna story kubwa sana ndani yake hapo.
Story kubwa ndani yake. Alafu mwisho wa siku ugomvi wa Sarajevo na Libya ukaenda kufanyika Bagamoyo sasa. Watu hawajasikia kama ushemeji limerekodiwa. Sema mkorofi sana mzee wangu. Hebu niambie, okay sawa. Energy ya Man Fongo umemzungumzia Sholo Mwamba. Energy ya Man Fongo akiwa studio pia, Zewe anavyoandika na kitu kama hicho.
Ya Man Fongo ni noma. Unajua utofauti wao umekaa sehemu mbili kati ya Sholo Mwamba na Man Fongo.
Leo sasa hapa ndo tunapata picha halisi kujua kwamba nani ni nani na yupi ni yupi. Tuondoke mzee.
Wale jamaa wote ni wakali. Sholo Mwamba ni mkali sana, Man Fongo ni mkali sana. Lakini Sholo Mwamba ni entertainer mzuri sana. Anajua kuentertain watu wanapokuwa kwenye stage, kwenye performance. Ni best yani, nadhani zaidi ya 100% Sholo Mwamba. Man Fongo ni mkali kwenye performance, lakini ni mkali akiwa studio.
Umeona? Yani akiwa studio Man Fongo ana test yake. Umeona? Ambaye naye yuko unique. Kwamba Sholo ni mkali lakini Man Fongo ni mkali sana akiwa studio, manake yuko unique. Lakini tukija kwenye performance Man Fongo ni mkali lakini Sholo Mwamba ni mkali zaidi.
Kwa kuna mkali wa jukwaa na mkali wa studio.
Mkali wa studio. Ingawa wote ngoma zao ni kali. Sababu unajua mwisho wa siku bwana unaweza kuwa mkali kwenye studio ukarekodi vizuri, lakini mwisho wa siku producer akaleta popwampwa, kazi ikawa mieyusho. So unajua production nayo inachangia kwamba unafanya kazi na nani. Umeona, ili akikamilishe kile ulichokuwa nacho katika ile picha ambayo yako inaonekana au unaoifikiria na kwenda kwa jamii. Yeah.
Okay, poa. Tukazie hapo kwanza. Baada ya Sholo Mwamba kuondoka Jimeka, Fongo akabakia, mwisho wa siku naye Fongo akaondoka. Lakini kwenye kazi ambazo zimefanyika tunaona Sholo Mwamba ipo, jamani Fongo huipati pale kwa Meka. Wewe unaweza ulishai kukaa labda na Man Fongo akakwambia bwana, kwa nini ilikuwaje kazi haipatikani kama video? Audio tunapata, video ndo shughuli. Na sisi tuna preview vipi hapa?
Hiyo bana, hiyo nadhani ipo chini ya wao wenyewe kutokana na unajua katika uondokaji kila mtu ana style yake ya kuondoka. Umeona watu wanaondoka kwa ubaya, kwa uzuri, ugomvi ulikuwa wengine wa kawaida, watu wakasolve nini na nini hivyo. Kwa hiyo sasa inawezekana labda kati ya Man Fongo na Jimeka sijajua ilikuwa ni nini mpaka ikatokea hivyo, lakini hiyo kesi nishaisikiaga. Mwanzo video haikuwepo, mara ikawepo, yani mambo alikuwa kwa mengi tofauti na Sholo Mwamba ya.
Okay, poa. Kabla tujaenda kwa preview Hainaga Ushemeji, hebu tuambie kati ya hao wasanii wawili kuna wasanii gani wa kizazi kipya unaweka katika level za kina Man Fongo na Sholo Mwamba ambao unawafananisha kwamba baada ya hao sasa kuna hao hapa?
Ah bwana, sijajua, hamna, mimi naona.
Hamna bado mpaka wafe.
Hamna, kwa sababu ya kitu kimoja, unajua wasanii unajua ndio tunasema hiyo generation sijui inavyobadilika badilika. Unajua sasa hivi tukizungumzia wasanii wanao rap hamna wasanii wanao rap kama wakina Professor, umeona eh? Hamna msanii anaye rap kama wakina nani, wakina Chidi, wakina Ngwea, zile flow zipo sasa hivi. Watu sasa hivi wana rap kutokana na mabiti yao ya drill, sijui trap nini na nini na nini. Kwa kile watu kama wale kuja kutokea inawezekana wapo, lakini hakuna aliyeonekana. Sijui umeelewa eh? Kwa sababu muziki wanaofanya Man Fongo na Sholo Mwamba, unajua wale ni marapa eh? Ni rappers wale, umeona, katika upande wa Singeli. Kwa maana yake sasa hivi hakuna marapa. Wapo, lakini the way wanavyo rap unasikia utofauti tofauti wao kwenye bakola wanavyo rap, wanavyofanyaje nini, yani ile picha ile haipo. Sasa sana mtu tumchukulie kama nani? Kama Virus Mdudu. Umeona eh? Yuko unique.
Halo wewe, angalia.
Sholo yuko unique. Sio, kuna wasanii wa zamani ambao wako tofauti kama Msaga. Umeona Msaga Sumu?
Msaga, eh.
Yuko Msaga, yani Msaga yuko Msaga peke yake. Hiyo ndo shida.
Hiyo ndo shida. Sawa, tuka preview Hainaga Ushemeji ya kwake Man Fongo ambayo producer alikuwa ni Mesen Selekta kama ambavyo ilivyo, si ndio bana? Hainaga Ushemeji hilo hapo hilo. Na hii ni mchape, tunachapa vile ambavyo inafaa kufanywa Hainaga Ushemeji. Bana poa, tumelitazama Hainaga Ushemeji ambalo ni chupa letu la pili kwenye kupreview ndani ya Kijiwe Namba. Leo tumeanza nao kwenye mchape. Kabla tujafika kwenye kabali, tutataka tumalize hapa. Sasa Selector, hebu tuambie kazi ambayo iliyofanywa na Professor J na Sholo Mwamba. Kulikuwa kuna ugumu wowote katika wale watu wawili kuwakutanisha kwenye mic moja?
Ugumu kulikuwa hakuna. Ehe. Inawezekana ugumu ulikuwepo before ya kurekodi, lakini kwa sababu mheshimiwa naye kipindi kile bwana Professor J alikuwa ni mheshimiwa, ilikuwa ni issue ilikuwa ni kumshawishi ili aweze kufanya Singeli na kumwelezea picha ya Singeli ni nini, vision ambayo watu wanayo wanaotaka kwenda nayo na kwa nini afanye, na uzuri nyimbo tayari kwa kashaanza kuzisikia. Kwa hiyo naye aliipenda, na yeye mwenyewe katika uzuri na katika mawazo yake naye alikuwa anafikiria kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo cabinet ilikaa kumshawishi, na uzuri alishawishika kwa sababu yeye mwenyewe naye alikuwa anatamani, anapenda. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni rahisi kumeet studio na kuweza kufanya kazi kwa pamoja.
Kuna uhusiano wowote kati ya ile nyimbo na Kicheko Mtata?
Kicheko Mtata naweza nikasema alikuwepo kwenye timu, alikuwa behind. Kwa sababu ile cabinet ilikuwa ni kubwa. Unajua ilikuwa ni movement ya kupush muziki wa Singeli. Kwa sababu front line ilikuwepo mimi, alikuwepo na mtu mmoja ambaye ni mkurugenzi, Ambaye alikuwepo na frontline katika mchongo.
Sasa unatuambia tu mkurugenzi, tuambie tu mkurugenzi yupi, selector.
Umeona? Umeona? Haya, alikuwepo mimi, alikuwepo Majizo, Majay, umeona? Alafu na watu wengine. Kwa hiyo behind sana ndio walikuwa wakina Kicheko, wakina nani, watu wengi ambao walikuwepo nyuma sasa manake katika timu yote, yani watu wa Sholo, watu wa nani hivyo. Kwa hiyo ndio ilifanyika hivyo. Kwa hiyo Kicheko alikuwa ni part ya team ya watu ambao waliokuwepo kwenye mchongo kipindi hicho, kipindi tunafanya hizo project. Yeah.
Sawa, kwa historia zinazungumzwa kwamba Professor Jay alikuwa ni mtu wa one take kwenye kazi zake huko nyuma. Kwenye muziki wa Singeli ilikuwaje?
Alikuwa anapiga, anabisha, alikuwa anabisha bisha one take sometimes.
Anabisha nayo vijana, eh.
Sometimes alikuwa anabisha nayo kibingwa, si unajua? Yeah.
Video ilifanyika location ni moja tu.
Location moja.
Mliamua kufanya location moja. Kwa nini mliamua kufanya location ni moja peke yake?
Ilikuwa ni idea ya director.
Director.
Ambaye director sasa hiyo mimi sikutaka kuingilia kwa sababu ilikuwa director pamoja na professor na watu wengine ambao niliwacha mimi nao wakae katika cabinet hiyo, kwa sababu katika vikao nilikuwa na participate lakini sio sana. Lakini kutokana na mchoro ulivyo kwamba mheshimiwa ataingia na msafara kwa sababu ya uhusika wake wa kipindi kile, umeona, then akifika pale atakuta mtaani ataanza kuongea, itakuwa kama speech ambayo anaongea.
Kama ndio mzee.
Kama anaongea na watu kwa sababu tayari alikuwa ni mheshimiwa. Ya, ilikuwa ni hivyo. Na ile nyimbo inahamasisha kwamba watu wasiache mambo ya kiuno, wafanye mambo yaliyonyoka, watu wafanye kazi.
Au vipi?
Yeah.
Sawa. Tukalitazame alafu baadaye tutakuja tuongee na watu wetu wa BASATA tuwaambie unaweza kutuma ujumbe gani. Tukalitazame hilo hapo dubwasha la kazi kazi au vibana Professor Jay featuring Sholo Mwamba au vibana. Video fulani hivi ambalo nasema bwana mapanga ni sio mchongo. Zamani huko ilikuwa hatari ukikatiza hivi. Da, noma sana Dar es Salaam. Bana tutazame hilo hapo kazi kazi la Professor Jay. Sawa, tumelitazama kazi kazi la kwake Professor Jay, beat producing by Mesen Selekta. Kabla hatujaenda mbali zaidi, huu muziki wa Singeli umeshavuka mipaka mikubwa sana tangu huko nyuma na mpaka sasa hivi tunaendelea kuona, na bado kuna mabinti wengine ambao upo nao ofisi moja wanaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia muziki wa Singeli. Tunatuma ujumbe gani kama producer kwa BASATA kusimamia huu muziki?
Kuwekea nguvu tu au maproducer wanaofanya muziki huu, umeona na kwa upande wa wasanii, kwa sababu BASATA walezi, si unajua Kwa maana yake nao wakiwa wana, kwa sababu unajua pia BASATA ni walezi na Singeli ni kama mtoto mpya ambaye ndo mtoto sasa ndo kama kitinda mimba ni hata inaletwa muziki, ndo muziki ambao upo. Kwa maana yake wanatakiwa na wenyewe waangalie vizuri, waulee vizuri, kwa sababu umekuja kwa kasi kubwa sana na matokeo yake yako wazi, yanaonekana. Kwa hiyo maana yake ni kuupa nguvu tu, kuheshimisha muziki, kuupa nguvu katika kila sehemu. Na nashukuru sio kwamba wafanye, wanafanya hata katika event, umeona wanafanya hivyo katika awards, hizo categories zipo za Singeli. Kwa hiyo mimi naomba tu wazidi kusupport na kuupa nguvu zaidi.
Mzee wangu, kwenye kabari, kwenye moja ya sehemu ambayo tuliwahi kukutana tulikuwa tunazungumza, ukasema kwamba maproducer wa kibongobongo hawathamini cha nyumbani.
Yeah.
Umeona? Hebu tuambie kimtazamo wako wewe ulivyozungumza, na tulizungumza story tu kama story leo tukasema leo tuambiwa na KIJIWE NAMBA na Watanzania wote. Wewe umeona nini?
Sorry. Nilisema maproducer nyumbani wathamini cha nyumbani kwa sababu moja, kwa sababu tuna vitu vyetu ambavyo tunavyo. Sasa kazi nyingi zinazotoka unakuta mfano kama mapiano nyingi unakuta ni copy and paste. So mbaya, yani ni ruksa watu kufanya hivyo kwa sababu sometimes mteja ndo anataka hivyo, msanii mwingine anapenda hivyo. Lakini basi kwa kuna fusion ambazo kidogo zinafanyika, watu wanasikia, wanaona bwana kuna kitu fulani hivi na hivi, mchanganyiko. Na pia katika sound zetu za nyumbani, let's say mimi kipindi natoka nilijaribu kufanya vitu tofauti ambavyo sometimes unasikia ni vinataka kwenda kama kwa watu, lakini unasikia vina test fulani ambayo iko sound fulani ambayo iko different. Umeona? Hiyo ndio issue. Kwa hiyo nilisema hivyo kwamba watu hawathamini vya nyumbani kwa sababu sio wabunifu. Tumebase sana kwenye nje na malalamiko yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo maproducer ambao wapo kwenye nafasi yao kwa kipindi hiki, na maproducer wengine ambao wapo kwenye nafasi basi wajaribu kufanya ubunifu tofauti tofauti. Yeah.
Kwa maana kwamba pia muziki wa Singeli wafanya kina Estukizi kina nani huko.
Singeli sasa, Singeli tayari ni muziki wa nyumbani kwa sababu hamna nchi yoyote duniani inafanya Singeli. Yeah, hivyo.
Bana, tunaambiwa hivyo vitu. Okay, sawa. Tunataka tumalize hapa, tuagane nawe kwenye kabari tuondoke. Nataka uniambie ngoma zako tatu unazozikubali wewe za muziki wa Singeli za sasa hivi, usiniambie za zamani, latest ambazo unazikubali kwamba hizi ngoma zenye video tutaenda kuzicheza kwenye tatu za Uswazi.
Nyimbo nazikubali kwanza kuna Man Fongo. Umesikia?
Umesikia?
Aha. Alafu nyimbo nyingine kuna nyimbo ya
Zinatafutwa, faili linapekenyuliwa, faili linapekenyuliwa yani.
nyimbo zipo nyingi sana, zipo nyingi ila naangalia best zile.
Best.
Yeah.
Sawa. Twende ya kwanza tumeshachukua Man Fongo.
Kuna hiyo, kuna nyimbo ananilia Dulla Makabila ile. Inaitwaje ile?
Ipi hiyo? Nije Mansije au ipi hiyo?
Ya nyuma ile nini?
Ile ya pita huku. Pita huku tumechukua hiyo.
Pita huku, afu kuna nyimbo ya No Plat.
Ya No Plat. Au sio? Bana, tunazichukua hizo tunazipaka kwenye tatu za Uswazi moja kwa moja. Bana, tumalize na kazi ya mwisho sasa. Ya Sembetembele.
Yeah.
Bado alikuwa kwenye studio ya kwako, kwenye mikono yako. Kule tuliandikwa sana kule, iliandikwa sana kabisa kule, tofauti na kwenye Dabu Singeli. Kipi ulienda kukikazi ukasema bwana Sholo kuna bado tuandike sana huko?
Kwenye Sembetembele. Alafu Sembetembele unajua ni nyimbo ambayo Sholo alishatoaga kipindi cha nyuma.
Nyuma huko.
Alishatoaga. Kwa hiyo katika kufanya tufanye kazi gani hapo inaweza kaenda nini na nini, kwa hiyo tulichagua ile kwanza. Kwa sababu tuliona kutengeneza kazi mpya bora tuanze kutengeneza kwanza katika nyimbo ngoma zake ambazo zilikuwa ni nzuri. Ziliiti mtaani kipindi hicho, kipindi watu hawafuatilii kabisa muziki wa Singeli. Ndio tukaiselect ile, ndio tukaamua kuifanya ile Kabla sijaje hizo ghetto sijui nini na nini hivyo.
Kama kuifanya ile.
Yeah.
Sawa, la kuambia Tanzania na nini? Kazi mpya za Singeli zinatoka lini?
Ya, kazi zipo, project zipo. Sasa hivi nipo mpaka mwaka unaisha ndio kuwepo Tanzania kwa sababu pia kupush project za Singeli. Kwa hiyo Watanzania wa support muziki mzuri. Basi.
Au vipi?
Yeah.
Wanakufuata wapi mitandao ya kijamii na nini?
Mimi nipo, akiandika Mesen Selekta everywhere nipo. Kwa jina hilo hilo.
Jina hilo hilo.
Yeah.